News TV, Jicho la Tatu.
Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo hii Gumzo News TV inaangazia tu mambo mbalimbali ikiwemo zaidi kuangazia siasa na uchambuzi wa kisiasa, ambapo William Ruto wakati alikuwa akitafuta kura hapa na pale, William Ruto aliweza kuahidi wananchi mambo mengi ikiwemo Hustler Fund, ambapo hivi majuzi William Ruto aliweza kutangaza kuwa Hustler Fund itaweza kuwa tayari mnamo Disemba tarehe 1 hapo watakuwa wakizindua Hustler Fund. Kwa sasa akaweza kuteua kamati ya kuweza kuangazia jinsi hizi pesa zitapeana na sheria jinsi itakavyowekwa. Na William Ruto bila shaka aliweza kusema hizi pesa zikikuja zitakuwa pesa ya serikali, haitakuwa na interest yoyote. Hiyo ni wakati wa kampeni, haitakuwa na interest yoyote. Lakini William Ruto wakati alikuja akaapishwa akawa rais wa tano, bila shaka aliweza kusema tena hapana, hii pesa itakuwa na interest, at least interest ya 8%. I think per annum, yeah, per annum au every month kutakuwa na interest ya 8%. Yet akiwa kwa kampeni alisema kutakuwa na interest, ikawa hiyo ameweza kutapeli mahustlers. William Ruto aliweza kuenda zaidi na akaweza kusema hii pesa ya Hustler Fund baada ya kutakuwa na interest, kutakuwa na interest, itakuwa na interest, akageuka akasema itakuwa na interest. Baada ya hapo akakuja akasema tena kutakuwa na application fee. Ndio mtu apate hii Hustler Fund lazima kuna pesa atalipia, na unakumbuka application fee hiyo ni non-refundable. Haiwezi, huwezi kunini yani ukipeana ni non-refundable, huwezi rudishiwa. So William Ruto akawa mwenye kukanganya tena, kwa sababu ukipeana application fee hiyo sasa si non-refundable, utapeana na hujui kama utapewa loan ama hautapewa. Hiyo ikawa bombshell ya tatu kwa Hustler Fund. Bila shaka tena bombshell ya nne William Ruto akasema yule mtu mwenye atachukua hii pesa aitumie vibaya, atumie hii pesa kwa, aweze kutumia hii pesa na kuitumia, yani akituma maombi alikuwa amesema atafanyia biashara fulani, lakini baada ya kupokea pesa akafanyia biashara tofauti. Mtu kama huyo. Pia yule mtu mwenye atachukua hiyo pesa na aingie matawi, bila shaka hayo makosa yote, yeyote mwenye atapatikana na hiyo makosa, Hustler Fund, Hustler amechukua Hustler Fund na amepatikana na hiyo makosa, bila shaka atapigwa faini ya milioni ngapi? Milioni 10, ama afungwe jela miaka isiyozidi miaka 5. Hiyo ikawa ni bombshell kwa mwananchi. Nakumbuka hapo awali alikuwa amesema atatoa wananchi kwa CRB. Mpaka sasa hivi wananchi bado wako kwa CRB. Na CBK ilisema CRB mtakaa mpaka 2023. Mjikaze mpunguze hiyo pesa. So ukijaribu kuangalia hiyo, so mwananchi, mimi nataka tu niulize mwananchi swali moja. Swali moja tu nataka niulize mwananchi. Ni heri kufungwa miaka 10, sorry miaka 5, ama ulipe faini ya miaka 10, ama heri usukuma kwa CRB? Kwa sababu mimi kwa maoni yangu, mimi naona kwa maoni yangu, naona heri usukume kwa CRB kuliko ufungwe miaka ngapi? Miaka 5 ama faini ya miaka 10 ama zote ama faini yote. So mimi naona hapa afadhali vile ulikuwa ukikosa kulipa loan unasukuma wapi? Kwa CRB, unakaa huko. Wakati utamaliza utatolewa huko. Lakini sasa hii William Ruto anataka kutoa CRB. Unaona vile amecon masla. Ili utolewe kwa CRB lakini huku walete kifungo. Na wananchi wakapiga makofi wakasema afadhali tutolewe kwa CRB, tutatolewa. Wanatoa yes, lakini wanaleta kifungo huko. Umeona vile William Ruto ni mwakili. Unajua William Ruto anaona mambo ya miaka 20, miaka 40 ijayo. Wewe ukiangalia hapa. William Ruto aliangalia miaka 10 mbele, akajua atakuwa president na akaanza kuweka mikakati. Ndiposa William Ruto anaona mbele. So huko anakutoa kwa CRB, lakini mbele pale anakuwekea kifungo, anakuwekea fine kali. Hebu tusikize hii taarifa ama hii video, kisha tutaendelea baada ya hapo.
With less than 3 weeks before the official launch of the much anticipated Hustler Fund, the National Treasury, that will be required to factor in 50 billion shillings for the funds in their budget, has started the journey to the launch under the Public Finance Management Act. Treasury has published the draft regulations cited as the Public Finance Management Financial Inclusion Fund Regulations 2022. In the regulations, individuals seeking the loan must be above the age of 18 years and hold a Kenyan identification card.
This applies to Kenyans applying under micro, small and medium enterprises, SACCOs, Chama groups and other associations. The Hustler loan will be charged at a single-digit interest rate. The funds will be administered by a Chief Executive Officer, CEO, who will be obligated to open and operate such bank accounts with the approval of the board and the National Treasury, as well as supervise and control day-to-day administration of the fund. In the regulation published on Friday by Treasury CS Njuguna Ndung'u, Treasury outlined 4 offenses that will see Kenyans fined up to 10 million shillings or an alternative jail term of 5 years. Offenses include misappropriation of the funds, providing falsified information during the application, as well as disclosing private information. The regulations say that the source of the money will be as appropriated by the National Assembly, income generated from the proceeds of the fund in form of interest and other charges such as penalties and income from investments made by the fund. It will also come from grants, donations or other gifts made to the fund and monies from any other source approved by the Cabinet Secretary. The regulations have attracted mixed reactions.
Unapewa duration na ukikosa unafungwa. Sasa unaona mimi nikiwa hustler hapa siwezi endea. Juu better niumie hapa na shida yangu yote, but nikiwa huku nje. Lakini mambo ya saa hiyo hapo wananchi tutalemewa.
Hiyo mambo sio fiti sana, sababu walisema ni hustler na kurudi kusema atafungwa kama mtu hawezi kulipa hiyo pesa. Hiyo ni kuoneshana walikuwa na haja yetu wakati walikuwa wanataka kula.
Kama kuna mtu hapa anafikiri atapata pesa ya bure, unasikia wewe? Ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Aha, hiyo hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara.
The highly publicized fund is set to be launched on 1st December 2022 in partnership with financial institutions. Daniel Kariuki, KTN News.
So ndio hivyo jinsi mmesikia wenyewe, sio propaganda. Mmesikia wenyewe jinsi hiyo taarifa ama hiyo video imeweza kuelezea kuwa Hustler Fund iko faini ya miaka ngapi? Faini ya miaka 5 isiyozidi miaka, kifungo kisichozidi miaka 5, kifungo kisichozidi miaka 5 ama faini ya milioni 10. Hiyo ndio hiyo wamesema hapo. So William Ruto ukijaribu kumwangalia, ukijaribu kuangalia pia kando na hiyo kuna form utakuwa ukijaza. Hiyo ni form yenye itakuwa kando. Hiyo form utakuwa ukijaza na unajaza hiyo form majina yako kila kitu, then hiyo form inawekwa kando. Hiyo ni form yenye just in case ukifail kulipa hiyo pesa uingie nayo msituni, unajaza mapema unaiweka. Then hiyo form itakuwa form ya siri zaidi, ni kama tu ile mkataba yenye SGR na serikali ya Kenya waliweka baina ya Kenya na China. So hiyo mkataba utakuwa una sign unaweka kando. Then wakati utafail, watatoa hiyo, utafail kulipa hiyo pesa, watatoa hiyo mkataba na walete wakupeleke kotini kwa sababu ulisha sign. Na hiyo mkataba kusaini wanasema nisipolipa nifungwe. Hiyo so hiyo mkataba una sign mapema unaweka. Na in case hiyo mkataba uifichue, kuna clauses zitakuwa ndani. In case hiyo mkataba uifichue, uambie mwingine, uambie mwingine ifichuke, bila shaka unashikwa pia unastakiwa ukifichua hiyo mkataba. So hiyo ni mkataba siri, siri yako kati, ni siri kati yako na wale maafisa wa Hustler Fund. So ukifichua tu hivi mkataba unafungwa. So hiyo form itakuwa, angalia tu jinsi hiyo mzigo iko. So hii ni dirisha tosha ya kumaanisha William Ruto anawaambia tu mapema Hustler Fund muachane naye. Kwa sababu unaona Hustler Fund, M-Shwari hata not M-Shwari, even M-Shwari na Fuliza imekuwa rahisi, mkopo rahisi ya kuaccess kuliko hata Hustler Fund. Masharti yenye imewekwa ni masharti mazito sana yenye Hustler hawezi weza kabisa. So hii ni kama kukutahadharisha tu mapema mambo ya Hustler Fund, wachana naye. Wachana naye kwa sababu sasa kama una sign mkataba kando, wanaficha wanaweka na wanakuambia usifichue mkataba, wachana naye mpaka ile siku yenye utafail kulipa hiyo pesa ndio watachukua wapeleke kotini na utakuwa umesha sign kifo. Ni kama kusaini kifo mapema. Cha kushangaza zaidi, hii Hustler Fund obvious watakuwa wanapea kwa vikundi na SACCOS na mtu binafsi pia atakuwa akipewa, na lazima awe na kitambulisho na group lazima iwe ikuwe registered, na lazima members wakuwe na good conduct, members lazima wawe na wamefikisha miaka 18 na kuendelea. So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo Na kuna mambo mengine ya kushtua zaidi, utatafuta hizo vitu zote zenye inahitajika, lakini hii pesa unapatiana loan ya kuanzia shilingi 500, hiyo ndio pesa chini, mpaka 50,000. Mimi nataka niulize sahi, kwa hii maisha ya sahi, gharama ya sahi, upewe shilingi 50,000, utafanyia biashara gani? Kama ni hustler utafanyia biashara gani? Kwa sababu utapewa 50,000. Kumbuka 50,000 watatoa ndani mambo, KRA itachukua pesa zake hapo ndani. Baada ya KRA kuchukua pesa zake hapo ndani, kuna interest hapo, inafaa lazima ulipe 8%. Pia baada ya hapo kuna hizi application fee, kuna after application fee kuna nini? Baada ya hapo utakuja upewe hiyo pesa, hiyo tayari hiyo pesa zimepunga, utakuja uanze biashara. Hapo kuna license. License hii izidi sio chini ya 6,000. Utafute license. Baada ya hapo kuna kurenovate hiyo nyumba yenye umepata. Baada ya hapo kuna rent. Kumbuka rent sasa tena ni pesa mingi na lazima ulipie rent ya miezi 3, na kuna deposit, sijui kuna nini. Hiyo pesa utapata ukianza biashara imepungua kabisa na inafaa uanze biashara. So Kenya hii kuanzisha biashara upya ni gharama zaidi kuliko kuendeleza biashara, kuliko biashara ya kuendeleza. Na mahustler wengi ni biashara watakuwa wakianzisha. So ukijaribu kuangalia 50,000 sio pesa yenye Hustler Fund, Hustler alikuwa anatarajia kupewa. Hata ukiamua ukope hiyo shilingi 500 yenye unasema, na kuna hizi magharama mingi ndani. Bila shaka hapa mahustler wameweza kufanya nini? Wameweza kukoniwa peupe peupe. Na mimi naona hii pesa ya Hustler Fund wakizindua, lakini hawataweza kuendeleza. Watazindua tu na wawache. Lakini mimi naona hii Hustler Fund ni scam. Hii ni scam kubwa zaidi kuwahi kutokea Kenya. Ni kuhadaa tu wananchi wanawahadaa. Lakini mimi naona hata M-Shwari, ni Fuliza ni loan yenye ni rahisi sana kupata kuliko hii Hustler Fund. Hii Hustler Fund itakuwa ya kukimbiza wananchi kabisa. Hata Women Fund, Kenya Women Fund, sawa na hii Youth Fund ni pesa zingine mzuri zaidi kuliko hata hii. Kuliko hata hii. Kuliko Hustler Fund. Hustler Fund ni gharama kubwa kabisa, na mimi najua hii ni scam. Wataizindua tu lakini kuitekeleza, kwa sababu tayari wakiweka ma condition kama hizi, Hustler hawezi chukua hizo pesa. Na hapo ndio yule mtu atakuja kwa kampeni aseme niliwapatia pesa za Hustler Fund lakini hamkuweza kuchukua. Lakini in reality ama behind the scene anajua mwenyewe masharti yenye aliweka Hustler kutimiza itakuwa ni vigumu zaidi. Sijui unaweza sema nini, lakini hayo ndio maoni yangu. Kumbuka kama unatazama hii channel na labda hujasubscribe, please subscribe, comment na itakuwa ni vizuri zaidi. Wale ambao wamecomment na kusubscribe nawashukuru sana sana sana. Mungu aweze kuwabariki. Kikubwa zaidi, click your bell ndipo tunapotupia makala mengine YouTube itakwenye kukufahamisha. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video. Kuwa na siku njema.